Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unatazamia uko buheri wa afya. It has been long since nichape video ambayo wewe mtazamaji unaweza ukapata information kutoka kwa Mr. Kuni, lakini I am back. Kuna wakati nilikuwa nimeupload video alafu sijui kulienda aje, sijui kulikuwa na mtu alireport ama kulienda vipi, alafu nikapigwa ka strike kingine kalinipatia wiki moja bila kuupload video, alafu na mimi nikaamua nitatulia tulia kama mwezi mzima bila kuupload video ili nione vile kunaenda. Lakini fortunately nashukuru sana kwa sababu mambo imerudi back to normalcy, but not 100% normalcy. Na video yangu ya leo nitakuwa ninazungumzia mambo ambayo usijaribu kumfanyia mwanaume wakati mnapigana kuni. Kuna yale mambo ambayo mwanamke unaweza kuwa unafanya kwa kuwa maybe unataka kumfurahisha mwanaume ama unafanya kwa kutojua, lakini upande mwingine inakuwa mambo hayo yanamuudhi huyu mwanaume. Bila kukuwestia time, nitakuomba ama nitakusihi tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel ya Mr. Kuni, tafadhali finya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell maze. Ikiwa uko na swali ambayo ungependa kumuuliza huyu Mr. Kuni, andika hapo kwa comment section ama unipigie kwa namba ambayo iko pale kwa description, au sio? Jambo la kwanza ambalo usijaribu kumfanyia mwanaume, number one, kuingiza kidole kwa simu tu bila ya kumwarifu mapema ama kama haja kuambia. Kuna mambo ambayo unaweza fanya ukafikiri unamfurahisha, kumbe unamfukuza. Ninajua wanaume wengi siku hizi wameingia kwa upande wa kupigana kuni kwa simu tu, na pia wao wengine wanaume wanapigwa kuni kwa simu tu. So maybe we mwanamke, kwa vile unafikiria yule mwanaume ulikuwa na yeye mbeleni alikuwa anafurahia ukiingiza kidole kwa simu tu yake, basi unafikiria hata huyu mwanaume ambaye uko na yeye atafurahia ukiingiza kidole kwa simu tu. Do not make that mistake unless umemjua yule mtu ambaye mnapigana naye kuni. Number two, kumwambia amalize haraka, kumharakisha, kumaliza, kumharakisha amwage. Wanawake wengi wako na hii shida. Sijui kama ni wengi ama kuna wale wanawake ambao wako na hii problem. Daddy, mwaga umalize, maliza haraka, aki nimechoka, si umwage, si umalize. That thing turns me off. Mimi niko katika hali ya kujienjoy, niko katika hali ya kujisikizia utamu, kujihisi raha. I'm taking my own time kupata ile pleasure, kupata ile raha, kujienjoy. Ndio nikimwaga, ninamwaga out of pleasure, ninamwaga out of utamu ambao nimeuhisi. Sasa wewe uko katika hali za daddy, mwaga, mwaga haraka, nimechoka, si ufanye haraka, maliza, si umwage. Come on. It is about pleasure. Tuko pale kwa kupatiana utamu, tuko hapa kwa kupatiana raha. Sasa wewe unaniharakisha niende wapi? Eh? Unaniharakisha nitoke, nimwage, niende wapi? In fact, mimi ukiniharakisha siwezi mwaga. That is a very 100% fact. Siwezi harakisha kumwaga. Ukiniambia harakisha, nina switch off, kuni inabaki iko hard na ninaendelea kukudinya. Simwagi. Lakini uko pale unanipatia raha, unanipanulia, unanipatia hizo sauti, unaniambia daddy, nina feel poa. Hapo, endelea, nikupatie staili gani?
Kuja hii style, tuendelee. Haki hapo nina feel poa. Hiyo inanieka kwa mood zaidi na nina feel raha. Don't complain, usilalamike, ila support me. Kwa vile nilikusupport ukahisi raha ukamwaga, pia wewe nipe hiyo support ndio niweze kumwaga kwa ajili ya kuhisi utamu. Ukiniharakisha mimi siwezi mwaga. Hiyo ninakuambia ukweli. Ukiniharakisha sitamwaga. In fact nitakudinya zaidi ya 2 hours. Ukiwa unaimba tu hapo maliza, we umenidanganya, mbona umwagi? Sasa ona nimechoka, nimekauka. In fact yule mwanamke ambaye anashinda akiimba mwaga, nimechoka, harakisha, mbona una take long? Hawa wanawake huwa wanakauka haraka, na ukiona mwanamke anashinda akikuimbia maliza nini, alafu anakauka, jua kuwa huyu mwanamke hakufeel and hapati ile raha ambayo wewe unapata. She's not enjoying. Ako pale kwa sababu ya kitu fulani, ama ameshafika kileleni, sasa yeye hana shughuli, hana haja. Sijui kama unanipata. Wacha kuniharakisha ati nimwage haraka. Hakuna kitu inaniudhi kama hiyo. Usinilazimishe kumwaga. Tuko pale katika hali ya kudinyana, kusikiziana raha. Siwezi kukulazimisha umwage na siwezi kukuharakisha umwage. Mbona ikue ati nisikuwe ninauliza mwanamke umemwaga, umemwaga, na wewe sasa unashinda ukiniharakisha nimwage, nimwage. Ah, it is not supposed to be like that. Mimi ninafaa nikufeel ukimwaga, nikwambie ah, nimefeel poa vile umemwaga, na umemwaga vitu ambavyo vinanipatia raha, umemwaga utamu, Na wewe pia unafaa uniambie baby, nina feel poa vile unanidinya. Nikimwaga unaniambia oh baby, nina feel poa vile umemwaga ndani, umenimwagia utamu. Sio kuanza kuniharakisha. Number 3, kumpimia paka. Paka wewe utaelewa ninamaanisha nini. Wewe badala ya kupanua mguu kumpatia vile inavyofaa, unafinya miguu, unakaza, you are not flexible, uko tu pale kama mgomba wa ndizi na hauleti shangwe. Hiyo kitu inamuudhi mwanaume. Usiwahi mfanyia jambo kama hilo. Number 4, kukauka. Ninajua kuna wale wanawake ambao huwa wako na shida ya kukauka, lakini kama wewe ni mwanamke na unajua uko na shida ya kukauka, tembea na lubrication. Same kwa wewe mwanaume, huwezi jua yule mwanamke ambaye uko naye kama ni mwanamke wa kukauka, labda ndio mmekutana kwa mara ya kwanza. Tembea na lubrication so that usijipate kwa situation ya kukauka ukipaka mate. Lakini sana sana wewe mwanamke ndio unajua shida ambayo uko nayo, tembea na lubrication. Number 5, kunyamaza. Kuna wale wanawake ambao huwa wanacheza bubu game. Bubu game katika hali ya kuchapana kuni kama mimi, it's a turn off. When you moan, it turns me on. When you are quiet, it makes me ask myself so many questions. Kwa wale ambao hawajaelewa, ninasema hivi: wakati unatoa sauti inanifanya ninasisimuka zaidi, inanichangamsha zaidi, lakini ukinyamaza itanifanya nijiulize maswali mengi. Kwa mfano, je, huyu mtu anahisi ile raha ambayo mimi nahisi? Huyu mtu anapata ile raha ambayo ninampea? Je, huyu mtu anaenjoy ama amenipatia tu sababu ananifanyia favor? Tuko pamoja? Number 6, kumsukuma akimwaga. Kuna ule wakati mwanaume huwa anaelekea kumwaga na anakuwa ako very aggressive, anakushika na kukwamilia na kufinya, Na huo wakati na ni wewe naye unaanza kumsukuma back, ati toka, unaniumiza, unanifinya, unanifanya nini, anaelekea kumwaga. Hata kama atamwaga na wewe ulikuwa unang'ang'ana ukimsukuma, ukimfanyia nini, na in fact wewe ndio inafaa ukuwe unamsupport, unamshika, unamhold tight, unambring close, unaendelea kumtingishia kiuno ukiwind your waist akiwa kwa kule ndani, unapanua zaidi azame ndani ndio amwage kwa sababu ya ile utamu ambayo anahisi. Sasa wewe unafanya vice versa, unamsukuma, unalalamika, unamwambia na kufinya, na yeye anaelekea kumwaga. Hata akishamwaga sidhani kama atarudi hapo, sababu anashindwa. Si wewe unaweza mfanya akazimia. Mtu anaweza akazirai kama alikuwa anaelekea kumwaga, iko katika kichwa shu hivi, anauachilia kwa akili yake ni kuachilia na kuachilia, alafu unamshtua, unamsukuma. It can make that person faint or even die or collapse as up. Usijaribu. Number 7, kumnyima different styles. Mwanaume anakuambia twende doggy style, ah ah. Twende frog style, ah ah. Twende kwa sink, ah ah. Twende hii, hapana. Wewe ni missionary from nini, kipenga kimepigwa round 1 mpaka round 10, wewe uko pale kwa missionary. Hata mimi hainibambi hilo jambo. Ukimfanyia mwanaume ama hayo mambo ukimfanyia mwanaume, usishangae ni mbona uliwachwa, kwa sababu you are not entertaining. Wanaume tunapenda wanawake ambao wako na tabia za kimalaya malaya. Unaona hizi vitu za kichizi chizi hizo ambazo unajifinya finya nazo, unajificha nazo. Hebu jaribu kumfanyia mwanaume uone. Uone vile mwanaume atakuwa chizi na wewe. Number 8, kutomwaga. Hakuna kitu inaniudhi mimi kama mwanaume. Niko katika hali ya kupata raha. Tuko pale kwa kufurahishana, wewe uridhike, mimi niridhike. Lakini nimekudinya zaidi ya 1 hour, haumwagi. That one inamaanisha kitu moja tu, kwamba sikufurahishi, sikutoshelezi, sikupatii ile raha ambayo inafaa nikupatie. Hauko na mimi pale, wewe uko katika dunia yako. Mimi jambo huwa linanifurahisha wakati ninadinyana ni kufeel mwanamke akimwaga. Nikiona vile anamwaga, akimon, akisikia utamu, na nikiangalia kwa ile nunu yake ninaona kweli amemwaga, ninamfeel amemwaga. Hiyo inani turn on na inanipatia kiburi kuwa ninaweza nikamridhisha, ama inanipatia kiburi kuwa nimemridhisha, nimemfikisha mahali ambapo inafaa. I've achieved my mission. Number 9, melon ziko na harufu. Nikisema melon ziko na harufu namaanisha nyonyo na pia nunu. Melon ambazo ziko na harufu, wacha nianze na hizo. Kuna wale wanawake ambao ndio ni wanaoga, lakini hawajui kuosha nyonyo zao. Wanaoga ndio, hata anaweza kuwa ametoka kwa bafu saa hiyo, lakini hajui kuosha nyonyo. Yeye ni kupitishanga tu maji, anafikiri akipitisha maji na sabuni hapo imeng'ara. Kuna chini ya matiti ni hiyo place inashinda imejifunika. Wewe huosha, wewe huosha kwa makwapa unaosha. Fanya usafi ya nyonyo. Alafu namba 9, paka kunuka. Nikisema paka kunuka, unaelewa namaanisha nini? Kwa wale ambao hawaelewi, namaanisha nunu. Unapata mwanamke ni mrembo, ako fiti, ukimwangalia unasema Hey, udemako fiti na ukimudinya ni mtamu, lakini sasa shida ni umeingiza hivi, una pump moja, mbili, tatu, ukichomoa hivi nyumba imejaa muozo. My sister, always hakikisha kuwa usafi wako ni mzuri ikiwa unataka huyo mwanaume awe ni mwanaume ambaye atakuwa anataka paka yako ama anakutaka na anakudai kila wakati. Lakini ikiwa unataka kitu ya siku moja, basi wewe peana, nunua ambayo iko na harufu. Number 11. Smoking, drinking alcohol and different drugs before and during kuchapana kuni, kabla ujue maono yake. Kuvuta sigara, kukunywa pombe, kutumia drugs ama mihadarati tofauti tofauti wakati mnachapana kuni ama kabla ya kuchapana kuni, bila ya kutaka kujua maono ya yule ambaye mnataka kuchapana kuni na yeye, kwa sababu yule ambaye mnataka kuchapana na kuni na yeye labda si mlevi, hapendi harufu ya pombe, labda si mvuta sigara, hapendi harufu ya sigara, labda ni mtu ako clean, hatumii madawa za kulevya, na wewe ndio huyo umekuja umelewa, umekuja umekunywa pombe ama unavuta sigara, umetumia madawa ya kulevya, unazinanuka mwili wako mzima. Huyu mwanaume hawezi akaperform, hawezi akakudinya, sababu akilini mwake anafikiria mambo mengi. Na wewe hapo unasema nilienda nikampea na akashindwa. Wewe unajua ni kwa nini alishindwa? Sababu wewe uko under the influence of either pombe, drugs, na yeye ako very pure. How do you compete with such a person? You can never. You cannot. Unfortunately, wanawake wengi saa hii, wengi ndio wadinyane, ndio wapigane kuni vifiti, ako under the influence or of a certain substance. Unfortunately, hivyo ndio vile wengi wapo. So we kama mwanamke, hakikisha yule mtu ambaye unapigana kuni na yeye mna rhyme, yani mnaendanisha vile ambavyo inafaa. Kama ni mlevi, basi wewe ni mlevi, mtaendanisha. Lakini kama yeye si mlevi, wewe kuja uko sober, confirm na yeye, je, nikinywa pombe uko sawa? Nikivuta sigara uko sawa? Nikivuta bangi uko sawa? Nikikula drugs zangu uko sawa? Wacha yeye mwenyewe akwambia, "Ah, ah, mimi siko poa, niko poa." Don't, yani usikue wewe ndio unaamua upande wako na unaamua upande wake. Yeye mwenyewe wacha aamue. Niko tayari kwa kudinyana naye kwa vile ako na under intoxication ama siko tayari. Last but not least, usijaribu kulock miguu zako wakati anamwaga. Blunder. Kuna wale wanawake ambao wanafikiria wakati mwanaume anamwaga una lock miguu zake kwa makalio yake, unaingiza kidole chako kwa simutu yake wakati anamwaga. Usijaribu kufanya hayo ama hilo jambo, sababu ukifanya hivyo anaweza akafaint. Inafaa umpatie breathing space, umpatie support ya yeye kufika kileleni kumwaga, na akimwaga, wewe kazi yako ni kumshika, kumpapasa, kuendelea kumtingishia kiuno wakati anamwaga.
Sio kumfinya na kumzuia yeye kuendelea kupump. Because wakati una lock miguu unamzuia yeye kupump. Unaweza ukalock miguu baada ya yeye kumwaga. Sasa unaweza ukalock miguu zake aendelee kukaa kule ndani, sababu una feel poa, una feel utamu wa yeye kumwaga. Lakini usifanye makosa ya kulock miguu wakati anaanza kumwaga na bado anamwaga na wewe una lock miguu, ati unaingiza kidole kwa simu tu. Makosa. Nadhani kufikia hapo umeweza kuelewa mambo ambayo haufai ama haupaswi kufanya wakati mnapigana kuni na mwanaume. Next video itakuwa ni mambo ambayo mwanaume hapaswi kufanya wakati mnapigana kuni na mwanamke. Nitakusii tafadhali uweze kukuwa mtazamaji wangu na ufinye hiyo subscribe na ufinye hiyo notification, ndio nikiupload hiyo next video utaweza kupata kuweza kujua ni mambo gani ambayo haufai kufanya wakati mnapigana kuni na huyo mwanamke, kwa sababu kuna yale mambo ambayo unaweza kuwa unafanya wewe mwanaume ukadhani kuwa unamfurahisha, kumbe haumfurahishi. Wewe umedinyana naye, kesho amekublock, unashindwa kulienda aje. Kuna yale mambo ambayo ulifanya na ikamturn off. Tuonane kwa hiyo video nyingine. Asante kwa kutazama.